Watoto ambao wamelazwa takribani 15, lakini hapa ndani tuna kina mama 16. Kwa jumla tuna wagonjwa ambao wamelazwa takribani 31. Kwa hiyo kwa hichi kidogo tukiwa tunaelekea kufunga mwaka 2024, basi tutakwenda kutoa. Kwa hiyo kwa niaba ya wagonjwa waliolazwa tunaye mama ambaye amebarikiwa kupata mtoto, basi yeye tutamkabidhi kwa niaba ya kina mama wengine. Lakini la pili, tutatumia fursa hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka wa 2024, lakini kuendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya Tanganyika wakiongozwa na sisi watumishi na wataalamu wote kuhakikisha kwamba tunakwenda kusherekea kwenye sherehe za mwaka mpya kwa amani, utulivu na umoja, ili kuhakikisha kwamba kwa Mungu alichotujalia kwa mwaka huu basi tunaanza mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Lakini jambo la tatu, tutaendelea kutoa salamu zetu kwa wananchi wetu kuendelea kutumia vyombo vya moto kwa usalama, kwa kufuata sheria za barabarani, kuhakikisha kwamba zile ajali zinazoweza kuzuilika basi haziwezi kutokea. La tatu na la mwisho, katika kusherehekea sherehe hizi tuhakikishe basi tunaendelea kuwatunza watoto wetu, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanabaki kwenye hali salama, lakini kuhakikisha tunawaepusha na madhila yoyote ambayo yanaweza yakapelekea ukatili, hasa kipindi hichi cha sikukuu za mwaka mpya. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni yetu makubwa ya kukutana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumkaribisha katibu tawala wetu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya, basi atatuongozea makabidhiano haya.
Wapongeze sana kwa wale ambao wameongeza familia. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Onesmo Buswelo ambaye yuko kwenye majukumu mengine, nipende kutoa nafasi hii kuwatakia heri ya mwaka mpya Wanatanganyika wote, mwaka mpya mwaka 2025. Mungu atujalie tuingie tuko salama. Wito tunaotoa ni kwamba tunaomba tusherekee kwenye sherehe hizi kwa amani na utulivu. Tuviombe vyombo vya usalama vihakikishe usalama kwa maeneo yote, kwa maana ya raia, mali pamoja na wale wanaosafiri na vyombo vya usafiri, ili wanaokwenda wafike salama, wanaorudi warudi salama. Tukifanya hivyo, basi tutaingia mwaka 2025 salama, tayari kwa majukumu yetu mengine. Lakini sisi Tanganyika tunajua ni wahifadhi. Tutoe wito pia kwa wananchi wetu kuendelea kutunza mazingira, hasa misitu ambayo tunanufaika na biashara ile ya carbon, tuitunze. Tunao baadhi ya wananchi ambao wanakuwa na tabia kufanya uvamizi katika ile misitu. Tutake kwamba wananchi wote waondoke kwenye misitu ili misitu ile isaidie katika biashara yetu ya carbon ambayo inatuletea fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, niwatakie siku njema.
Majina naitwa Salma Selemani Hassani, natokea katika kijiji cha Igagala. Nashukuru kwa ujio wenu wa kuja kutuona sisi wagonjwa hapa. Vilevile nashukuru sana kwa hospitali inayotoa huduma nzuri. Nashukuruni sana kwa zawadi mlizotoa kwa ajili yetu. Mungu awabariki sana.
Kiukweli mmetusaidia sana kwa sababu sisi kama madaktari huwa tunatoa huduma kwa ujumla, yaani kwa maana kwamba isiyo tu matibabu ya dawa, lakini kuna vitu vingine ambavyo huwa vinasaidia mgonjwa kupona. Sasa kwa umati huu tumeona kabisa hiyo kipengele kilichosalia mmekikamilisha kikamilifu. Kwa hiyo naomba nitoe hizi shukrani tena. Mungu awabariki sana mali mlipotoa, Mungu awazidi kwa bariki na kuwarejeshea.